Pia Gigy kwa upande wangu mimi, Gigy ndugu yangu kwa kweli anampenda Mojay, mimi ninavyoona. Yaani ule wote ni wivu, wanapendana bali ndio hivyo tu. Kuna vitu vya kukomoana. Ndio maana Mojay asichukulia hasira kumletea watu, amletee makamera, sijui amletee mapolisi amkamate. Yaani kwa hapo Mojay kakosea na haistahili binadamu hatuishi hivyo kama wazazi, haitakiwi iende hivyo. Yaani Mojay kakosea. Kwa upande wangu mimi sijapenda namna mtu yote ambaye amemsupport kwa vitu alivyofanya. Zungumzii sana kwa sababu mimi amenikera kutoka kwake huko alipokaa, unakuja hadi na mume wako unakuja kufanya fujo mwenzio, hiyo atajijua mwenyewe. Hii mume si mume, ila ya ukweli ndo hayo. Gigy anaweza kuzaa tena na mume wake na mzazi mwenzake Mojay kwa sababu ni amezaa naye. Yaani Gigy nyinyi baadhi ya watu wanamuona Gigy chizi. Gigy sio chizi. Gigy ana akili zake. Gigy anapambana mwenyewe na maisha yake. Yaani ndio sikia anasema mwenyewe mimi nishakubali kuwa na mwanangu, sitaki tena kumzungumzia, ila bado upendo uko pale pale. Anaweza kukaa hata miaka asimzungumzie Mojay, lakini turudi pale pale, wao ni wazazi na Gigy anampenda Mojay. Yaani ipo siku atarudiana na mambo yataenda kama kawaida. Kwa hiyo huyo mwanamke aliolewa akae akijua kuwa Mojay ana mtoto kwa Gigy, akae akijua iko hivyo.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media? Kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti, na siku leo tupo na dadake na Gigy Money bwana. Tumekuja kwa ajili ya kupata mbili tatu. Ikumbuke kwamba hivi karibuni kumekuwa na ugomvi mzito Gigy Money na mzazi mwenzake Mojay. Tumekuja hapa kwa dadake ili tuweze kufahamu mbili tatu kuhusiana na maisha halisi ya Gigy Money hadi kuwa trending sana kwenye mitandao ya kijamii. Mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Harakati zinaendaje?
Kama kawaida.
Kama kawaida. Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda hivyo hivyo.
Okay. Nadhani umesikia bwana Gigy Money alichokifanya.
Nimesikia na nimeyaona mengine kwenye mitandao huko ya kijamii. Ya, nimeyasikia hayo.
Umeyasikia na umeyaona. Umeyaonaje?
Kwa upande wangu mimi naona tu Mojay yani alichofanya sio sawa. Kwanza hakina maana yoyote kwa jamii. Kwa sababu ukiangalia yeye amezaa na Gigy Money, pia huyo Mojay kumbeba hadi mke wake, kumleta hadi kwa mzazi mwenzake, yani kwa ukweli hiyo haipendezi wala hamna mtu yote ambayo alomsupport kwa hilo. Sawa, Gigy Money ana mapungufu yake. Hii ni uwezi ukakaa ukamletea hadi vyombo vya habari, ukaleta mapolisi hadi kwake ili mkamate. Kwa kweli kwa kitu sisi kimetukwaza na Mojay alivyofanya sio vizuri. Kwa kweli ametukwaza kwa hali ya juu.
Bwana, wewe ulivyoona kitu gani ambacho kilikujia kwa haraka haraka na baada ya kusikia kwamba Gigy Money na Mojay wana mtafaruko kisa tu ni mtoto, wewe kama mwanafamilia au wewe kama mtu ambaye upo karibu na Gigy Money ulilisikiaje, ulilipokeaje?
Kama mimi nimeona yani Mojay alivyofanya ni vizuri, angekuja angefuata mwenyewe peke yake mzazi mwenzake na kuongea tofauti zake yeye na mwenzie, wangeelewana vizuri. Yani kikubwa zaidi, yani kilichomkwaza ndugu yangu Gigy, yani alichofanya yeye kumletea mapolisi na kumletea hadi mke mwenzie, yani mzazi mwenzie na wewe mke wake na wewe Mojay, amekuja kumfanyia fujo Gigy. Kwa kweli kwa kitu Gigy kimemkwaza. Sawa, Gigy kakosea labda yeye anavyoona, lakini asingefanya kama alivyofanya yeye. Yani unakuja tena unamfuata hadi kwake, unafanya fujo. Na pia mapolisi nao walipokuja pale wanamkuta Gigy, wanamkuta mtoto hajarudi shule, kama vile wanamkuta mtoto anarudi shule huku anakutana na mapolisi. Kweli hayo ndio maisha yanavyoenda. Mtoto anajifunza nini kupitia hicho yani?
Tumeweza kuona bwana Mojay aliweza kwenda na mke wake ambaye anaishi naye kwa sasa na pia akiwa na mtoto mdogo. Hivi kweli inakuja kweli kwenda kuambatana Mojay alivyoambatana na mke wake kwa ajili tu ya kuweza kumsema aliyekuwa mke wake?
Ndio maana nikasema hapo kwa hapo kakosea. Na yeye mwanamke naye huyo mke wa Mojay pia ana akili. Kiupande wangu mimi naona unambeba hadi mtoto wako unaenda kufanya fujo kwa mwenzio huku umebeba mtoto. Je, pale mmegombana kitu kibaya, yani labda jiwe, chupa kikamrukia yule mtoto, atamlaumu nani sasa? Atamlaumu Yeye ndo alaumiwe au Gigi ndo amlaumu? Kwa sababu yeye ndo amemfuata, sio Gigi amewafuata. Angewafanyia fujo kama hivi vile, haya mtoto kazurika au labda wamemzuru labda huyo Gigi, haya nani anatakiwa alaumiwe hapo katika huyo Mojay na mke wake na Gigi? Nani ambaye unaona amekosea kwa upande wako wewe unavyoona?
Mimi kwa upande wangu naona kabisa au alimfuata ndo yule ambaye alikosea, kwa sababu huwezi kwenda na watu au huwezi kwenda hivi hivi kama hamjafuata suluhisho. Lakini pia tukirudi nyuma tunaweza kuona kwamba Gigi Money na mzazi mwenzake ambaye ni Mojay wamekuwa na mtafaruku wa muda mrefu sana. Wewe unahisi hii ndoa ilikuwaje kwaje hadi wakaachana, pia na kitu gani ambacho hadi sasa hivi kinaendelea? Ni nani ambaye anampenda mwenzie au kuna nini? Nani ambaye ana wivu na mwenzie hadi hivi inavyoweza kutokea?
Yaani mimi ninachoona, kwa sababu najua wazazi bwana hawaachani siku zote. Watagombana tu, na ndio maana nasema watalaka hawaachani. Yaani ipo siku watarudiana. Kwa kama yani mimi namshauri huyo mdada mke wake na Mojay atulie, akae kwa kutulia, amlee mume wake vizuri. Na pia Gigi, kwa upande wangu mimi Gigi ndugu yangu kwa kweli anampenda Mojay mimi ninavyoona. Yaani ule wote ni wivu, wanapendana, bali ndio hivyo tu, kuna vitu vya kukomoana. Ndio maana Mojay asichukulie hasira kumletea watu, amletee makamera, sijui amletee mapolisi amkamate. Yani kwa hapo Mojay kakosea na haistahili binadamu hatuishi hivyo kama wazazi, haitakiwi iende hivyo. Yani Mojay kakosea. Kwa upande wangu mimi sijapenda namna mtu yote ambaye amemsupport kwa vitu alivyofanya.
Gigi Money alisema kwamba yupo tayari kumzalia tena mtoto mwingine Mojay. Yani hadi akaamua kuongea. Na unafikiria mke wake, mke wa sasa hivi wa Mojay ameyapokea vipi?
Yani Gigi alichosema yuko sawa, kwa sababu si wamezaa bana. Yani hata kama mimi nimezaa na mtu nilikuja kuachana naye, nataka tena kuzaa, sitaki kuzaa na baba mwingine zaidi, na uwezo wa kuzaa na ule ule tena. Hata kama ameoa, kuoa sio sababu, wale ni wazazi. Wapo sipo siku watarudiana, na kama Gigi alivyosema kwa atana uwezo wa kumzalia mtoto mwingine, kwa sababu ule ni upendo, yani anampenda. Ameongea vile kwa hasira. Yani ukiangalia ni kweli anampenda, ndio maana umeona ameongea kama vile. Pia huyo mke wake Mojay, yani kwa yeye simzungumzii sana kwa sababu mimi amenikera kutoka kwake huko alipokaa, unakuja hadi na mume wako unakuja kufanya fujo mwenzio, hiyo atajijua mwenyewe. Hii mume si mume, ila ya ukweli ndo hayo. Gigi ana uwezo kuzaa tena na mume wake na mzazi mwenzake Mojay, kwa sababu ni amezaa naye. Kwa hiyo yani hiyo iko sawa, hata anaweza kuzaa naye kwa sababu ni upendo. Kusema kweli Gigi anampenda sana Mojay, ila sasa Mojay mwenyewe ndo kashaoana na mambo yake, ila ndo hivyo wazazi hawaachani siku zote.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Gigi Money kusema yupo tayari kuzaa na Mojay ni kwamba anampenda hata kama anaona kabisa Mojay yupo na mwanamke mwingine.
Anampenda Gigi, anampenda sana Mojay, yani inavyoonyesha anampenda, na wale ni wazazi. Yaani kumbuka bado tunasema watalaka hawaachani, yule ni mke wake, yani ni mzazi mwenzake kashazaa naye, kuna kitu kimeunganika hapo, ni mtoto. Hata afanyaje bali ni itabaki kuwa hivyo hivyo, kwa yeye ni mzazi mwenzake.
Tuseme kwamba hadi sasa hivi ndio maana Gigi Money hajaweza kuwa na mwanaume mwingine ambaye angemtambulisha kama mbadala wa Mojay.
Yaani Gigi nyinyi baadhi ya watu wanamuona Gigi chizi. Gigi sio chizi. Gigi ana akili zake. Gigi anapambana mwenyewe na maisha yake. Yeye ndio sikia anasema mwenyewe mimi nishakubali kuwa na mwanangu, sitaki tena kumzungumzia, ila bado upendo uko pale pale. Anaweza kukaa hata miaka asimzungumzie Mojay, lakini turudi pale pale, wao ni wazazi na Gigi anampenda Mojay. Yaani ipo siku watarudiana na mambo yataenda kama kawaida. Kwa hiyo huyo mwanamke aliolewa akae akijua kuwa Mojay ana mtoto kwa Gigi, akae akijua iko hivyo.
Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba wazazi hawaachani.
Wazazi hawaachani siku zote.
Kwa nini we sasa hivi Gigi Money amwataki sana Mojay? Je, anataka kuwa naye kinguvu au anataka Mojay afahamu kwamba Gigi Money anampenda kama walivyopendana kipindi cha awali?
Yaani Gigi anachotaka kuwa ajue Mojay kuwa yeye ni mzazi. Gigi labda Mojay anajua, anajitoa ufahamu, labda mwenyewe anajua labda Gigi sijui anamchukuliaje, ila Gigi ana akili zake na ndio maana anamsogeza sana, anasogea sana kwa Mojay kwa sababu Mojay kashazaa na Gigi. Kwa hiyo lazima iko kitu kiwepo, Gigi lazima afuatilie Mojay na amfuatilie sana maisha yake kwa sababu Mojay sikashaoa bwana, ila kikubwa tu ajue kwa kashazaa na Gigi, heshima iwepo. Hata akimuona Gigi ana maana mwenye kama hivyo anamuita mlevi sijui nini, anamtaja yani anamsema vibaya Gigi, lakini Tunarudi pale pale, wao ni wazazi, haiwezekani umponde mzazi mwenzio kama hivyo. Kila mtu anamshangaa Mojay kitu alichofanya. Yaani kwa kweli sisi hatujakipenda.
Bwana, vipi lakini marafiki zenu baada ya kusikia kwamba Gigy Money ameliamsha huko kwa mzazi mwenzie, mlimpongeza au mlimwambia bwana ongeze chachu kwa sababu najua kabisa Gigy Money huenda anampenda, au kuna kitu gani ambacho mlimshauri Gigy Money?
Ndio maana watu wengi sisi tukamfuatilia Gigy, tulienda hadi huko polisi, tulimfuatilia Gigy na tukahakikisha paka ametoka. Gigy yupo free sasa hivi anaendelea mambo yake. Gigy tulimpa support kwa sababu hakupoa. Yeye amefuatwa hadi kwake, kwa nini anyamaze? Ndio maana akawaamshia. Yani kawaamshia kinoma noma. Tulienda hadi huko polisi, kwa kweli Gigy amejitahidi na wapo waliomsimamia. Ametoka sasa hivi Gigy yuko free, Mojay yupo tu kashaumbuka kama hivyo, kajizalilisha yeye na mke wake. Yaani kiufupi yeye mwenyewe atajifunza alichofanya. Anajua kabisa kakosea, kamkosea Gigy Money.
Hivi unaweza ukasimama ile nafasi aliyosimama mke wa Mojay wa sasa hivi kwenda kumchamba mke mwenzie?
Hapana, kwa mimi siwezi. Kwanza nikijifikiria kwa yule mtu nikashazaa na mume wangu, yani sisubutu hata kumfuata. Mimi najua wamegombana kisa nini au wameachana kisa nini. Je, walivyokutana mimi nilikuwepo? Siwezi kwa kitu kukifanya, yani siwezi kwenda kumfanyia fujo mke mwenzangu. Na ndio maana hata yeye mwenyewe akili hana, mpumbavu. Katoka yeye kambeba na mwanae juu. Je, mtoto angezurika, nani angekuwa hapo alaumiwe? Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo akili hana, yeye ndo kilichomfanya aende akafanya fujo kwa Gigy, na Albert Gigy hajapoa, kawaamshia. Kwa hivyo yani nimependa Gigy alivyoamka, yani kawaamshia kinoma noma.
Mtu bwana na dada yake na Gigy Money ameweza kutuambia vitu vichache, lakini tunaendelea kupiga naye story kuhusiana na ugomvi uliokuwepo kati ya Gigy Money pamoja na mzazi mwenzake Mojay ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Clouds. Kwa hiyo mmempa support kwa asilimia kubwa Gigy Money kwamba kaze uzi, au mmempa support ipi kwamba aachane na mume wake au aachane nao kwa sababu tayari asha move on, au kuna kitu gani ambacho mmemsaidia?
Kwa sisi kwanza tumemsaidia yani Mojay yani asione kama Gigy Money yuko peke yake. Gigy ana marafiki, Gigy ana madada, Gigy pia ana mashabiki. Umeona eh? Kwa hiyo yeye yani akae akijua yule ni mzazi mwenzie. Hata kama hana uwezo kiasi hicho, asitafute kiki kiasi hicho. Sawa, yeye hata kama yeye ana Gigy ana mapungufu inabidi amfuate yeye private, so anakuja hadharani na mapolisi juu umkamate mwenzio. Kiukweli iko kitu sio kizuri. Kwa hiyo sisi tunavyomwambia wazazi hawafanyiani hivyo. Kwanza akae akijiuliza kuwa kazaa naye katoka naye mbali kabla ya huyo mke wake alomuoa, pia kuna Gigy. Kwa hiyo iko kitu yeye akae akijua kuwa Gigy ni mama mtoto wake, hataki kumfanyia hivyo.
Kwani hamkuweza kumshauri Gigy Money aachane kabisa na mzazi mwenzie, ingali kwamba yeye analazimisha mapenzi lakini anajua kabisa yupo na mtu mwingine? Kwa nini msimshauri aachane naye?
Amna, unajua moyo bwana, moyo ukipenda umependa, ila sema yeye amfuatili sana Gigy, amfuati sana Mojay. Sema ndio hivyo, Gigy ana mambo yake. Sema ukija ukipata ukikaa sometime ukimwaza mzazi mwenzio kama hivyo anakufuatilia na wewe mwanamke anajiona yeye ndo yeye, ndo unaona Gigy ndo maana anakuwa anamfuatilia sana Mojay. Lakini Gigy pia ana mambo yake. Usiseme Gigy hana wanaume, wanaume zake anao. Tena yeye ndo anamsupport kwa 100%, ila ndo hivyo anamheshimu kwa sababu ni mzazi mwenzie. Sema yeye tu Mojay hajielewi yani. Yeah.
Okay, kutokana na ugomvi wa Gigy Money kuwa hadharani si mara moja, ni mara nyingi, lakini pia kuna kipindi ambacho Gigy Money aliwahi kulalamika kwamba Mojay hamtunzi mwanaye. Ilikuwa na ukweli kiasi gani hamtunzi mwanaye, atoi matunzo yote? Ilikuwa na ukweli kiasi gani, au kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye familia hii?
Si unajua sasa hapo Mojay yani upande wake Mojay kwa kweli nahisi yani yeye kwa upande wake kwa kifedha nahisi hayuko vizuri. Kwa hiyo Gigy inabidi tu ampokee hivyo hivyo Mojay, akimletea kidogo hivyo apokee. Unajua yani kwenye mambo ya kumtunza mtoto wanaume nao yani inakuwaga ni changamoto. Wakishajua tu mtu anajiweza kidogo kimaisha, wao wanajirudisha nyuma, yani wanakwepa majukumu. Ndio Mojay alikuwa sawa mhudumii mwanae, lakini ndio hivyo sema Gigy asitoe siri zake kama hivyo, ndo watu washagombana sasa, siri nje nje huko Mojay huko sijui Clouds, habari za viti sijui alikuwa anagombea vyeo, haya si zote zinatoka nje nje, Gigy anazitoa. Sasa tunajua hadi siri zao wao. Kwa hiyo sio nzuri, kwa haileti maana. Yeah.
Kwa nini anatoa siri hizo GigyMoney? Ni kwamba amechafukwa, alikuwa amechafukwa, au ametoa siri pasipo kupenda, au ametoa siri kumkomoa mzazi mwenzie?
Hajamkomoa bali kachafukwa. Yaani mtu ukiwa na hasira chochote unaweza ukalopoka ukaongea kibaya. Yaani Gigy kaongelea ni alikuwa na hasira kwanza kutegemea kwa kitu kitokee katika maisha yake, kwa sababu yule ni mzazi mwenzie alivyofanya vile, yani kifano, yani kama kamzalilisha. Kwa hiyo Gigy naye hawezi kuficha makucha yake. Kamzalilisha sana humo mitandaoni.
Unasema kwamba GigyMoney anaongea sana, GigyMoney ni mlopokaji. Wewe kama rafiki yako vipi, hujawahi sutwa na GigyMoney?
Yani mimi ninavyomkubali GigyMoney bwana. Mimi GigyMoney hata akikosea sasa hivi yuko tayari ananichamba. GigyMoney yani yuko real. Amfichagi mtu uovu. Akiamua kusema anasema chochote. Yani haogopi kama yeye sijui yani mkubwa, haogopi kuwa wewe una hela, yani yeye anachamba. Sio kama akina Juma Lokole na ule wezie. Anawachamba, haogopi. Anamchamba kama yule nani yule rafiki yake Juma Lokole yule wa kike amemchamba mitandaoni, anamwambia akachukue dawa za kupunguza sugu mikononi. Hata kama vile sikuzalilishana. Yeye anamchamba Juma Lokole, anasema kwa nao kina Juma Lokole wakae kwa kutulia, wasimseme vibaya. Gigy anajielewa. Ndio maana unaona anaongea maneno kama hayo. Kwa hiyo Gigy alopoki, anaongea vitu real.
Kwa hiyo Gigy anaongea kitu cha ukweli.
Anaongea kitu cha ukweli Gigy, amfichi mtu. Yaani anaongea ajui shoga yake, ajui nini, yani yeye anaongea kitu fasaha, hapindishi chochote. Akiamua kulopoka analopoka chochote na kiko sawa ukifuatilia. Yeah.
Vipi, uliwahi kukuta nini?
Mimi nishawahi, alishawahi nilimkosea akaniambia. Yaani napenda kwa sababu Gigy yuko perfect kabisa, amsemi mtu vibaya. Kwa hiyo wewe ukimuuzi anatoa chako hapo hapo kinyongo, ila Gigy hana roho mbaya kwa upande wangu mimi namuona. Yaani anapenda kuishi na wezie vizuri, ila baadhi ya watu huwa hawamuelewi, ila yuko sawa sana Gigy.
Mzalamu wa kizungu.
Yaani yule mzungu mweusi mwenyewe anajiita.
Bwana, lakini tukirudi hapo, tukiendelea kuwa hapo hapo, unahisi nini kifanyike ili GigyMoney pamoja na mzazi mwenzake wakae sawa, au wafanye nini ili wafate haya yote yasiweze kuendelea, kwa sababu tumeweza kuona kwamba kuna baadhi ya watu wanajaribu kuwasuluhisha ili GigyMoney pamoja na mzazi mwenzake wayamalize, wasipelekane, wajue kwamba ni wazazi bwana, kama unavyojua,
Mimi mwenyewe najua. Yaani hapo mimi ninachomshauri da Gigy na Mojay mzazi mwenzake na Gigy, na washauri. Yaani hivyo vitu vya kuzalishana mitandaoni kufuatana na mapolisi, hivyo vitu vishapitwa na wakati. Yaani namshauri da Gigy awe mpole, Mojay naye unatakiwa ujirudi uende ukamuombe msamaha da Gigy, yani aishe, hivyo vitu viishe. Aende aombe msamaha, yule ni mzazi mwenzake atamuelewa. Amuombe msamaha, wa sawa kaoa, lakini pia yule ni mzazi mwenzake, amfuate amuombe msamaha yaishe. Sio warudiane kimapenzi labda, lakini bado yule ni mzazi mwenzie. Wakae waelewane, wamlee mwanao vizuri, mwanae vizuri yani wasipende kugombana, wasiwafaidishe watu. Yeah.
wasiwafaidishe watu, waishi kama ambavyo watu wengine wanaishi.
Waishi kama watu wengine. Unaona Diamond yuko safi, anaishi na wake zake wote. Wengine wanajua labda Hamisa ahudumiwe na Diamond, lakini wapo. So muona mtoto yule wa Hamisa yupo kwa Diamond. Idi amependeza safi, amevaa kanzu yake, wako pamoja, yani inapendeza kama hivyo. Kwa waishi kama watu wengine wanavyoishi, wasijione mastaa wakawatesa watoto. Yani inatakiwa waishi vizuri. Kama mmoja inatakiwa muombe msamaha Gigy aishe, wasimuingize mtoto matatizoni. Yani waishi vizuri vizuri.
Ila Gigy alichafukwa hivi. Gigy ndio tuseme kwamba huwa anachefuka muda wote, maana yake hapo akiwasha na washa.
Gigy muda wote, sio usiku, sio asubuhi, sio jioni. Kwanza Gigy hapendi kulala, yani muda wote ni mtu wa bata. Lakini pia anamjali vizuri mwanae. So wanavyomuona yuko pabui mapabui, Gigy anajiweza. Anamjali mwanae, yani Gigy ni msafi, afu Gigy huaga hapendi kukaa na kinyongo rohoni. Muda wowote ukikiwasha yeye anamaliza, haogopi mtu yoyote. Yeah.
Ukiweka umeweka,
Mwenyewe anakuambia yani yeye haogopi mtu. Haogopi mtu yoyote.
ogope mtu wala mimi.
Ukitafuta kiki kwake atakupatia, mwenyewe anasema.
Lakini vipi sasa baada ya kukaa na rafiki yako GigyMoney, aliwahi kuzungumzia hata siku moja kwamba anatamani kuwa mke wa pili kwa Mojay, licha kwamba yeye ndio alikuwa ametangulia, lakini sasa hivi nafasi ishachukuliwa na mtu mwingine, huenda akajipachika kawa mke wa pili?
Hapo kwenye mke wa pili hajawahi kuniambia, bali yeye Gigy alisema kwa ana uwezo wa kumzalia Mojay mtoto wa pili. Hiko kitu kweli Gigy aliniambia na alisema, na wale ni wazazi. Kwa hiyo kitu mimi pia sipingi, akimzalia mtoto sawa, yani sio kila mtoto na baba yake, inatakiwa kama hivyo. Gigy kashajitolea na uwezo wa kuzaa na Mojay mtoto mwingine sawa. Mojay kwa naye akae kukutulia, ajitahidi, apambane, akae na mwenzie vizuri. Haya, azaliwe mtoto wa pili kama hivyo. Mambo ya kupeleka na polisi hayo mambo yashapitwa na wakati jamani. Wale ni wazazi.
Kama mtoto mmoja tu inakuwa hivi, je, mtoto wa pili itakuwaje?
Hamna Gigy. Tatizo wewe Gigy, yeye ni Gigy apendagi basiala, apendagi ujinga. Umeona yeye apendagi Gigy apendagi ujinga kabisa. Yaani yeye ukimzingua anakuzingua, ogopi mtu.
Mzingua na
Ukimzingua mnazinguana kama hivyo. Kaleta mapolisi akajua Gigy atapoa, Gigy hajapoa. Kasimama kwenye mstari wake, afungwe na kweli hajafungwa. Mambo kama ndo haya na huko kwenye mitandao kama hivyo tunavyoyaona. Lakini kila tisa ukienda mbele ukirudi nyuma, wale ni wazazi. Hawaachani. Yaani wale hawaachani, wazazi washazaa. Kwa hiyo Mojay alivyofanya sio vizuri, akae atafute muda, amtafute mzazi mwenzie wayasuluhishe yaishe.
kama ambavyo anasema GigyMoney anasema kwamba yeye anampenda Mojay, ni mzazi mwenzake, ni mzazi wa mtoto wake. Unahisi anajikosha kosha au ana kinyongo?
Ajikoshi, yeye yule ni mzazi mwenzake ndio wamezaa. Mojay akaa akijua yule ni mtoto wake na bado anatakiwa yeye yani ashughulike kama baba. Kwa hiyo yeye ni mzazi. Amezaa na Gigy Money. Kwa hiyo yeye ajikoshi, huyo ni mtoto wake kabisa. Na
Una ushauri upi kwa masingomaza kama ilivyokuwa kwa GigyMoney? Kwa sababu nadhani hicho sio kitu ambacho kimetokea kwa GigyMoney pekee. Kuna baadhi ya masingomaza na wanapata shida hivi hivi kama ilivyokuwa, lakini wanashindwa kwa kusemea, labda wanashindwa kwa kuweza kufika au tuyasikii kutokana na kutokuwa maarufu au kutokufahamika labda.
Hiyo yapo. Wapo watu mtaani huku, wapo wengi sana wanaumia kuhusu masingo mama kama hivyo. Wapo wababa ambao wanajiweka nyuma kwa watoto zao, hawahudumii. Ukiangalia, ukija kuchunguza kama hivyo ana mwanamke mwingine, basi wewe unaumia peke yako na mtoto. Jamani, tunawaomba wababa muhudumie watoto zenu. So mnajiweza ambao hamjiwezi chochote, mtoto unampelekea hata buku anashukuru, sio lazima umpelekee laki kwa siku. Yoyote ulochukua nacho kumpelekea mtoto. Kwanza yani mtoto bila baba iko kitu hakipo. Sema tu mama tunajikaza kwa sababu ni wanaume washajitoa kwetu, inabidi sisi wenyewe tupambane tuwalee wale wanetu. Ila pia kwa mama ambao masingo mama nawapa big up, Mungu atusimamie tuwalee watoto wetu vizuri.
Bwana, ni ujumbe mzito kutoka kwa rafiki yake bwana na GigyMoney. Ameweza kuongea vitu hivi ambavyo vilimgusa GigyMoney, na pia yeye hajapendezwa sana kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea kati ya GigyMoney pamoja na mzazi mwenzake, na amewaomba bwana wakae chini waweze kuyamaliza kwa sababu ni mzazi mwenzake bwana, na pia amemzalia mtoto wa kike ambaye ni Maira. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, nikukumbushe tu bonyeza maneno mekundu chini tu ya video hii na subscribe, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii.